Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Tunasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye kile ambacho tulikuwa tunakisubiri kutoka kwa Harmonize ataweza kukionyesha, amekionyesha siku ya leo pale katika uwanja wa Mkapa. Ameweza kutumia ubunifu wa tofauti sana kwa kushuka na kamba. Hii inakuwa ni tukio la mara ya pili kwa Harmonize kushuka na kamba. Kama unakumbuka, ulikuwa ni katika uwanja wa Tandahimba kule kwao, aliweza kushuka na kamba. Nakumbuka ilikuwa ni show yake mwaka jana mwezi wa 12, ile ya kufunga mwaka akiwa nyumbani kwao, alishuka na kamba. So na siku ya leo pale kwa Mkapa ameweza kushuka na kamba. Lakini kuna tukio ambalo limetokea kwa upande wa Harmonize ambalo limepelekea mpaka Diamond Platnumz akaweza kuweka komenti yake baada ya shabiki kumwambia kwamba mdogo wako huku amedondoka. Diamond Platnumz akasema kwamba msimcheke au msifanye nini, tumuombee tu kwa sababu ile ni ajali kazini. Ukizingatia Diamond Platnumz amewahi kukutwa na tukio la kudondoka jukwani, kama unakumbuka ilikuwa ni Sumbawanga, hiyo inaitwa Mandela Stadium, alidondoka na ilikuwa ni Rayvanny, yes, wakadumbukia chui. Kwa hiyo tukio kama lile linakuwa linajirudia, na Diamond anafahamu kwamba mtu unapokuwa upo kazini lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo hajaweza kuacha komenti mbaya, lakini komenti yake watu wanasema kwamba imekuja kwa adabu. Watu walitarajia labda ata comment kwa ile kikelele nini, lakini imekuja kwa adabu. Kwa hiyo kwa upande wa watu wengine wanasema kwamba alichokifanya Harmonize kimemuonyesha kwamba kumbe kila kubwa ina kubwa yake, unajua eh? Tuzungumzie tukio la Harmonize. Harmonize ameshuka pale katika uwanja wa Mkapa akiwa na kamba. Kamba imefungwa, anatokea juu kabisa mpaka chini. Alivyoshuka chini, imefikia wakati ile anataka kushuka hivi, aka kama vile unajua wanasemaga furushi limedondoka, kwa mujibu wa watu ambao wametazama vizuri wanasema furushi kwamba limedondoka. Lakini Harmonize amesema kwamba kwa watu ambao wanamponda amedondoka, yeye hajadondoka. Kamba haiwezi kushuka kama baskeli, lazima tu ingeshuka vile ili aweze kushuka kijeshi zaidi, kwa sababu amevaa mavazi ya kijeshi hatari. Sasa baada ya vile, kuna mtu mmoja ambaye alienda kucomment kwa Diamond Platnumz akamwambia kwamba kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Diamond Platnumz akamjibu kwamba ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni ndio uungwana. Jibu la Diamond baada ya kuambiwa kwamba kuna kijana wako huku kaanguka, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Diamond akasema kwamba ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni ndio uungwana, kwamba huwezi kumcheka mtu ambaye amedondoka, ni kumwombea, huo ndio utakuwa uungwana. Komenti fulani kabisa ya heshima, ya busara, ya mtu mzima, namna ya mtu mzima anatakiwa kuwa, sio angeanza kujibu kimafumbo, angeanza kujibu nini, lakini Diamond ameonyesha wema kabisa, amejibu vizuri tu kwamba ajali kazini muda mwingine huwa inatokea, kwa sababu ni tukio ambalo limewahi kumtokea alipokuwa kule Sumbawanga, aliwahi kudondoka jukwani, tena wenyewe alidumbukia kabisa. Kwa hiyo anatambua kwamba unapokuwa katika kazi kuna baadhi ya vitu huwa vinatokea kwa utofauti na inakuwa hukupanga au hukudhamiria kujidondosha, lakini tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo Diamond alivyo comment vile ikawa ina trend sasa, ndo watu wakaanza kusema kumbe Harmonize kadondoka, ndo kurudi kufuatilia kupitia zile video kuona namna ambavyo kama alitaka kudondoka, wakaja wakamuwai wale watu wakamshika, na watu wengine wasema watakuwa ameumia, sijui kuna tezi ameitonesha, sijui kina Juma Lokole wanasema kwamba Harmonize bwana, mwisho wa siku kuna tezi utaitonesha huko. Wengine wanasema jamani, utavunja kiuno ushindwe kukaa vizuri na Sara, unajua vitu kama hivyo. Wengine wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. So comment zimekuwa nyingi, lakini comment nyingi zinasema show ya Harmonize imekuwa show ya tofauti sana. Wengi wanamsifia, wanasema amefanya show ya kizazi, show imekuwa kubwa sana, show imefana kama ambavyo alitamani kufanya kitu kikubwa, basi kimefanyika kwa ukubwa ambao ulitarajiwa. Kwa hiyo nikasema si mbaya tukuletee taarifa hii na wewe uweze kutuambia kwa upande wako umechukuliaje. Lakini majibu ya Harmonize amekuja kujibu baada ya story kutrend sana katika mitandao kwamba amedondoka. Amesema kwamba wanaozusha kwamba amedondoka wanaona donge, wanaona wivu, lakini yeye hajadondoka. Anasema kamba haishukwi kama baskeli, kwamba kwenye baskeli unatoa tu mguu hivi, na unavyozingatia unaonaga hata wale watu wa jeshini wanavyojitupa pu pu, wale wanajeshi, unaona. Kwa hiyo na yeye alifanya vile ili kuonyesha ujeshi na ukomavu zaidi. Kwa hiyo hivyo yeye ameamua kujibu, lakini watu kwenye mitandao sasa hivi ndio imekuwa trending story, kila mtu anamzungumza yeye kwamba amedondoka, sijui nini, vitu vimekuwa hivyo. Kwa hiyo hebu tuambie kwa upande wako, unazungumziaje tukio la Harmonize kudondoka pale kwa namna ambavyo umeona, lakini pia tuzungumzie show yake, umeiona kwa ukubwa gani? Ni vile ambavyo ulitaraji itakuwa kama ambavyo tulikuwa tunatamani kuiona, au unadhani hajafanya kile ambacho watu walitaraji kukiona, kuna sehemu anatakiwa akaongeze zaidi? Drop your comment and then tutapita nayo. Tuambie kuhusiana pia na comment ya Diamond Platnumz, namna ambavyo amejibu, unadhani amejibu sahihi au bora angekaa kimya Kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwa vile ambavyo anaona. Lakini kiukweli siku ya wananchi imefana, mbali na Harmonize kile ambacho amekifanya pale Mkapa Stadium, lakini Yanga wao pia siku yao imezidi kupendeza zaidi. Wamepata ushindi wa goli 2 kwa ile timu ambayo walikuwa wakicheza nayo ambao wametokea kule nchini Burundi, pata ushindi wa goli 2, na tunajua ni friend match ambayo haina point haina nini, lakini uwanja umetema kwa watu, namna ambavyo wanazungumza wanasema ni tofauti na tamasha la Simba, Yanga wamejaza zaidi. Kwa tunasubiri takwimu za TFF watakavyotoa kwamba nani ambaye ameingiza mapato mengi, basi tutajua nani mkubwa zaidi. Ingawa kwa watu ambao wametazama wanasema Yanga wametisha zaidi kwenye tamasha lao, upangiliaji, kila kitu kimeenda tofauti na ambavyo ilikuwa Simba, kwamba Yanga wamejipanga zaidi. Lakini tunatambua katika mpira hakuna Yanga bila Simba, hakuna Simba bila Yanga. Kongole kwa Simba pia, wakiwa pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, wameweza kuwafunga Namungo goli 2-0 na kuweza kutoa kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo iko hivyo tu, Simba wameshaanza na makombe yao, hatari. Dropisha comment yako alafu tutapita nayo. Kubwa zaidi ambayo tuko tunazungumzia Harmonize kuweza kudondoka pale kipindi anashuka na kamba, na comment ya Diamond pia. Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba yeye hajadondoka, kamba haishuki kama baskeli. Sina mengi, naitwa Fatma. Wakati mwema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.